The True Love. Riwaya ya The True Love ni moja ya simulizi pendwa zinazovuma sana duniani, hususani katika maisha halisia ya mwanadamu, kwani huwa zinaongoza kwa kupendwa na wengi na kusomwa na maelfu ya watu kutoka pande mbalimbali za dunia. Katika riwaya hii tunamuona kijana mmoja mpole aliyepitia changamoto ngumu sana katika maisha yake. Ni kijana aitwaye Emma ambaye hakuwahi kuwa na bahati ya kupendwa na msichana yoyote yule tangia alipopevuka na hata pale alipofanikiwa kuhitimu masomo yake ya chuo kikuu katika mji wa Gilgali uliokuwa umejaliwa kuwa na wasichana wa kila aina na warembo kuliko mji wowote ule duniani. Katika majira asiyoyatarajia anabahatika kukutana na binti mmoja kigori mweupe mrembo na mwenye umbo lake la kipekee la kupendeza. Anatokea kumpenda sana. Hatimaye wanaianza safari yao ya mahusiano. Mahusiano yao yanapitia misukosuko mingi sana, ikiwemo Emma mwenyewe kukamatwa kwa kosa la kusingiziwa kwamba ameua ili hali hajafanya hivyo, anatupwa gerezani, pia anafukuzwa kazi na matatizo mengi mengi ya kutisha na kukatisha tamaa. Msimamo wa binti kigoli haukutetereka. Alisimama na mpenzi wake katika tabu na dhiki, akishirikiana na binti wa ajabu anayefahamika Minza, rafiki yake kipenzi. Hatimaye anafanikiwa kuyashinda yote. Riwaya hii ni ya kubuni, hivyo majina yote yatakayotumika humu hayatamlenga mtu mmoja kwa mtu mmoja kwa moja. Basi nakuomba ungane na mimi mtunzi wako kuanzia mwanzo wa riwaya hii hadi mwisho, ili upate kujifunza mambo mengi yatokanayo na simulizi hii au riwaya hii. Badilisha tabia yako na mwendo wako. Asante kwa kunisikiliza. Mnamo mishale ya asubuhi saa 11 jioni, mnamo mishale ya asubuhi saa 11 kamili, alionekana kijana Emma akiamka kitandani kwake ndani ya kijumba chake cha matope. Akakaa na kisha kuachia miayo, akisimama na kuanza kujinyoosha kidogo ili kuweka mwili wake sawa kwa ajili ya majukumu ya siku hiyo tulivu kabisa ya Jumanne. Hakuwa na muda wa kupoteza kijana huyo katika suala zima la kuyasaka maisha akiwa anasubiri hatimaye kama atafaulu na kuendelea na masomo ama la, kwani kwa kipindi hicho tayari alikuwa kashahitimu masomo ya kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Elinde iliyomo katika huo mji wao wa Gilgali. Huo ulikuwa ni mwaka 2009 mwezi wa pili. Basi baada ya kumaliza kujinyoosha, alizipiga hatua mbili tatu Akaufikia mlango na kufungua, akatoka nje na kuanza kuangaza macho yake punde pande zote. Hakuna cha ziada na wala cha zaidi ya kumuona paka tu mweupe akija mbele yake huku akimlilia kama ishara ya kumpongeza kwa kuiona tena siku hiyo mpya. Hapo nje hakusimama sana, alirudi ndani akatoka kwa mara nyingine akiwa amebeba ndoo zake mbili ili awahi bustanini ambapo alikuwa amelima mazao mbalimbali ikiwemo zao la nyanya. Baada ya kuzichukua ndoo hizo, aliona ni vizuri kuondoka bila ya kuwajulia.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all
Akamaliza kujuliana hali na mama yake, akaanza kuondoka mbele yake ili aianze safari ya kuelekea shambani, yaani bustani kwake. Baada ya kuikamata njia moja ilikuwa imezungukwa na kingo za nyasi ndefu, alijikuta akikazana kutembea ili awahi haraka, akiendelea na majukumu yake. Huko alifanikiwa kufikia. Baada ya nusu saa kupita, akaenda na kuanza mara moja kazi ya kumwagilia mazao aliyokuwa akiyategemea sana. Alienda kama safari 5 hivi, akaja kwa ajili ya safari ya 6. Safari ile anajiandaa tu kuanza kuchota maji, ghafla aliteleza akadumbukia kisimani.
na kuzama muda huo huo. Alipokuja kuibuka alikakamaa kwa nguvu, akajishikiza kwenye mizizi ya miti pamoja na nyasi, akaanza kupiga kelele kujaribu kuomba msaada, maana kile kisima kilikuwa na kina kirefu sana. Alipiga sana kelele bila mafanikio. Baadaye wakaja vijana wawili walikuwa wakifahamiana na akaomba kwa dhati wamsaidie, lakini vijana hao kwa dharau walimcheka huku wakimdhihaki kwa kumwambia wazazi wake na pia wazi wazi kwamba wao hawawezi kumsaidia mtu mwenye asili ya sokwe kama yeye. Wakamwambia ajigange yeye mwenyewe. Hivyo waliondoka zao, wakamwacha peke yake Emma. Aliendelea kujisikiliza pale mpaka wakaja wababa wawili, ndipo wakamsaidia na kumtoa mule kisimani. Aliwashukuru sana, baadaye akaendelea na kazi yake hivyo mpaka jua likawa linaanza kuwa kali, kuwa muda wa kutoka bustanini uliwadia.